Brother, mambo vipi?
Poa poa boss.
Hivi kwanza majina yako ambayo kamili yako kwenye passport ni majina gani?
Ni Khalfan Hamud Khalfan.
Khalfan Hamud Khalfan.
Khalmandro mwisho.
Alright. Umefanya kazi yako kwa muda gani kwanza?
Sasa hivi na muda sasa hivi ni kama almost miaka 5 hii inafika.
Miaka 5.
5 4
Okay. Ni mtu ambaye una jina kubwa sana lakini kidogo kama ufahamiki, huonekani sana.
ya.
Tofauti na maproducer wengine ambao tunafahamu.
Yeah. Sio mtu sana kutakataka mambo mengi yani. Sio hichi kimejitokeza na umeanza umekidandia sio ni no. Ni mtu ambaye anaangalia sana kazi, ni kazi tunaangalia mara nyingi hapo.
Okay. Tumesikia au kuna video tumeona ikisambaa, Dr. Shika yuko kama anacheza pool table, kuna babies wamemzunguka. Ile inasemekana ni kazi yako, ni kweli?
Yep.
Ni issue gani labda tutegemee kuiona itatoka?
Siwezi kusema video ya nani, umeona, ila ni video, ni music video ya Star Bongo music video. Kwa hiyo soon itakuwa poa, nitakuwa nimeshaimaliza na link zitakuwepo, watu wataona, itakuwa public. Lakini sasa hivi siwezi kuongelea sana swala la Dr. Shika, ila kifupi tu kama mlivyoona hii clip ya Instagram sio wapi, umeona hizo link hizo vi clip vile. Ni kweli tumeshoot na mimi ndo nimedirect hiyo video, Dr. Shika ndani hivyo.
Process za kumtafuta Dr. Shika na idea ilikuwa ni nini?
Kwa sababu nyimbo kidogo inazungumzia watu kama inahusiana kidogo pia na upande wake pia, umeona. Kwa hiyo mistari kuna sehemu imemlenga yeye pia, umeshaelewa. Kwa hiyo kama script hivi ikamtaka yeye moja kwa moja, kwa hiyo akatafutwa akawepo kwenye video.
Mule muonekana kama tajiri fulani hivi anatumia hela, ndio hicho ambacho tutategemea kukiona.
Yep. Kwa sababu yeye siku zote si mtu mwenye anasema mwenye hela, kwa hiyo na mstari unahusu hicho hicho kitu na
Okay. Mlitumia muda gani kumshawishi mpaka akakubali na kuweza kufanya
ama msanii ndo amedeal naye sana.
msanii?
Ya, mi ilikuwa kama ushauri hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku ikawa kwa upande wa msanii akadeal naye akamalizana naye.
Okay, kama producer unahisi labda atakuwa alilipwa bei gani?
Sina uhakika kiukweli, kwa sababu yeye alivyodeal naye aliongea naye mpaka alipofika pale, yeye mpaka anaondoka yeye ndo amemalizana naye.
Inaweza ikafika milioni 5, 10.
Sina uhakika, inaweza ikafika pia kwa sababu kwa haraka haraka tu kwa haraka haraka kwa sababu nani msanii mwenyewe alivyoniambia da ilikuwa ni ngumu sana kumuita mpaka pale aje na nini, kwa sababu alikuwa anaonekana mtu fulani ambaye asingeweza kutokea kiurahisi, umeona.
Okay.
Na kwanza kutokea kwenye music video ikaanza ni kazi ngumu kumshawishi hivi na hivi na hivi, alikuwa hataki. Kwa hiyo ikawa process kwanza tena kumshawishi nini, kumtajia, akataja dau lake pale. Mwisho wa siku alilipwa vizuri tu na akaondoka fresh anacheka.
Mmesema ilikuwa ni ngumu kidogo, alikuwa kama anakataa kataa. Issue kubwa iliyomfanya yeye akatae ni nini? Yani ilikuwa anakataa kwa sababu zipi? Alikuwa kuna sababu yote anatoa tofauti na hela?
Kwa sababu hivyo vitu kwanza yeye mwenyewe hajawahi kufanya, alafu hajazoea ni mazingira kama hayo, kwa sababu hata location yenyewe ni ilikuwa na kidogo, ilikuwa tabu kidogo, lakini ni mwepesi kuelewa, alielewa na alifanya.
Okay.
Umeona, yani kikubwa nilikuwa hajawahi kufanya hicho kitu na alikuwa hategemei nitokeaje kwenye music video mtu hivyo, mtu kama mimi hivi umri umeenda na nini. Yep.
Kuna story pia huyo msanii inasemekana kwamba baada ya kusikia kwamba Dr. Shika anatafutwa na watu wengi, kuna hali fulani hivi ameonyesha kama ya kupanic na yeye.
Kwa sababu yule nani Dr. Shika sasa hivi imekuwa kidogo kila mtu anamwangalia angalia nini, kila mmoja anataka kumtumia kinamna yake.
Niko hot.
Umeona? Kwa hiyo kila mtu anatamani kuwa wa kwanza yeye kufanya jambo lake lionekane kwa yule mtu, kwa sababu akishazoeleka tena inakuwa hamna tena kipya.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huyo star wako pia mpaka alivyompata na akamtumia, ana wasiwasi labda huenda kwamba video yenu hiyo itavuja au anataka kuitoa haraka kwa sababu kila mtu anataka kumtumia.
Kwenye haraka hatuna haraka sana kwa sababu tunataka kitu ambacho kiko kizuri. Alafu na hatuna imani kwamba watakayemtumia labda kwenye music video au kwenye nini au kwenye si nini tunavyosikia watu wengine wanavyosema, lakini hawawezi kufikia kile kiwango ambacho nilichotumia mimi, kwa sababu nimemshuti vizuri, nimetumia nyimbo imeendana Si, yani sehemu anawapia ni sehemu ambayo imeendana na yeye pia. Yeah.
Okay. Mule ndani ametumika kama kuna wanawake vile wanamkisi na nini na nini. Ile situation mule ndani, ile scene alikubali kirahisi kweli au
Easy, ilikuwa easy kwake.
ilikuwa easy, alichukulia poa tu?
Ipo. Kwa sababu tayari mkwanja unazungumza alishalipwa. Kwa hiyo ile ni kazi, mwisho wa siku alilipwa na alifanya kile kitu ambacho mimi nataka.
Okay. Wewe kama producer sasa unamtazama vipi Dr. Shika? Umeshafanya naye kazi?
Kiukweli mimi nilikuwa sijawahi kuonana naye na wala yani hivyo yani. Sijawahi kuonana naye wala si, mimi sio mtu sana wa kufuatilia fuatilia mambo, nilikuwa nasikia tu Dr. Shika, Dr. Nilikuwa sina idea yoyote kuhusu Dr. Shika, unajua. Lakini mwisho wa siku nilivyokuja kupewa idea afu nikaanza kufuatilia kidogo, ndio nikajua kumbe ni mtu style fulani hivi na hivi. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana hilo swala kwa sababu sina.
Mpeleke mbali bwana hizo picha, utaharibu time siku yenyewe.
Mbusu.
Tunamshangilia sasa.
Eh.